Nani wanamwamini kwa habari ya kuwaokoa?
Yesu Kristo, sisi kama Kristo.
Wewe ni Mkristo.
Mimi nimesema dini ya Kristo nilisikia ilianzishwa
Ngoja, ni wakati wa mwisho ama hapana?
Nyakati za mwisho
Kwa hivyo maana watatokea nani?
Wameshatokea Makristo wa uongo
Wa nini? Wa nini? Wewe dini gani?
wengi.
Wewe dini gani?
Mimi ni Mkristo ya.
Wa nini?
Mimi kwangu nilishasema, nilishatoa msimamo wangu toka mwanzo, nikasema mimi sisimami na dini, na muamini Yesu Kristo kama mwana wa Mungu.
Kwa hiyo kwa dini ya huko, kwa dini ya huko.
Sasa kabla nikujibu hilo swali, itabidi umenielezea unaongea katika description ya kibinadamu au ya kimungu.
Ndio. Ikifika kwa mtoto wake anakubali achinjwe. Swali, hiyo ni upendo ama anachukia mtoto wake?
Ni upendo uliopitiliza.
Kwa hiyo upendo unatoa mtoto wako aingie kwa tabu. Na pepo wachafu wameamini Yesu mwana wa nani?
Mwana wa Mungu.
Na wewe unaamini Yesu mwana wa nani?
Wa Mungu.
Pepo wachafu anaenda mbinguni motoni.
Wanaenda motoni.
Na wewe imani yako kwa sababu inafanana nao unaenda wapi?
Mimi naenda elewa. Hivi umenifumania kigafla, nimekuomba dakika 5, mimi nilikuwa shughuli zangu sikuwa tayari. Si unipe basi muda. Nipe muda nije, nilikuwa nimejipanga kama jinsi ulivyokuwa umejipanga, unakuja kutuchari. Eti.
Kwa hiyo nikupe muda ujipange.
Alafu mimi mwenyewe nitachukua appointment, nitajileta mwenyewe.
Una hakika?
Hakika.
Ile maneno umeona leo unaweza jileta.
Nitakuja.
Kuna fisi inatoka kwa mdomo ya simba, rudi hapa.
Yaani mimi naja. Mimi naja.
Wacha watu wasome, tafanya tu blackboard. Ukitoka hapo watu anatoroka huyo. Anakimbia. Wakorintho wa kwanza 15
Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidhamu. Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidhamu.
Vizuri, niambie kama ni Biblia kweli ama sio Biblia hiyo. Alafu sasa hiyo Biblia hiyo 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 tunataka kuangalia ndani tujue dini ya Yesu ilikuwa gani. Ni Biblia hiyo? Asante. Eh? Nasemaje? Njoo hapa. Njoo. Njoo. Muoga huyo. Muoga. Wanaume watembeangi hivyo wakipiga kelele. Msomee. Luka
Naam. Kidogo mwalimu wangu nifike hapo.
4:11 16.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa,
Wapi? Nazareti ndio. Mpe maiki. Huyo ni nani anazungumza haya maneno?
Ni Yesu.
Yesu. Sawa sawa. Ni kitabu gani hicho?
Mathayo.
Luka kwenye Biblia, sawa? Tuko pamoja? Mpaendelee.
na siku ya Sabato
Na siku ya Sabato, siku ya ibada,
akaenda katika sinagogi
akaingia katika sinagogi kama desturi yake.
kama ilivyokuwa desturi yake.
Mpe maiki. Tunaambia Yesu kawaida yake siku ya ibada alikuwa anaingia katika nyumba inaitwaje? Sinagogi, sawa?
Sinagogi.
Kama ilivyokuwa desturi. Neno desturi unalifahamu maana yake?
Mila.
Mila na desturi ya Bwana Yesu wakati wa ibada alikuwa anaingia katika nyumba inaitwa sinagogi. Sawa? Ni kweli sio kweli?
Kweli.
Sinagogi unaifahamu ni nini maana yake?
Ni madhabahu
Madhabahu. Mimi naweza sema ni hoteli. Kati yangu mimi na Biblia gani kweli? Mimi maneno yangu na maneno yako na maneno ya Biblia tufuate gani?
ya Biblia
Ya Biblia. Wale walitafsiri maneno magumu ya Biblia waliongozwa na Roho wa nani?
ya Yesu.
Roho wa nani?
Ya Mungu.
Wa Mungu. Wanaweza danganya?
Hapana.
Muonyeshe sinagogi maana yake gani? Maana yake nini? Muonyeshe mwenyewe, mpe mwenyewe asome. Mpe mwenyewe asome tafadhali. Usije ukasoma maneno yako. Usije ukasoma maneno yako, ukiongeza ni mbaya. Sinagogi. Hiyo ni dini ya Bwana Yesu tunaangalia wakati alipokuwa duniani ilikuwa gani?
Msikiti wa Wayahudi.
Wewe kanisa, soma vizuri.
Sinagogi. Msikiti wa Wayahudi.
Ati nini? Sinagogi ni msikiti wa Wayahudi. Yesu kabila yake ilikuwa gani?
Sijui.
Hakuwa Myahudi.
Hakuwa Myahudi.
Alikuwa kabila gani?
Alikuwa mwana wa Mungu,
Sijauliza alikuwa mwana wa nani, alikuwa kabila yake gani?
Myahudi.
Myahudi. Myahudi leo akija hapa Kenya siku ya ibada aingie kanisani, dini yake itakuwa gani? Myahudi akija hapa Kenya wakati wa ibada aingie kanisani, dini yake itakuwa gani?
Kulingana na Biblia itakuwa msikitini.
Nisikize vizuri swali langu. Myahudi ameingia Kenya leo siku ya ibada akaingia kanisani, dini yake itakuwa gani?
Dini sijui.
Wewe wakati wa ibada unaingia unaendaga wapi?
Kanisa.
Kanisa. Myahudi akiingia kanisani dini yake itakuwa gani? Mkristo, sawa? Myahudi huyo akiingia msikitini dini yake itakuwa gani? Muislamu. Yesu anaingia msikitini dini yake gani?
Muislamu.
Muislamu. Bimaana Yesu ako wapi? Msikitini. Wewe uko wapi?
Kanisani.
Kanisani. Uko na nani?
Sawa, nitakuja siku nyingine. Sio niruhusu tu niende.
Tulia. Hiyo ni moja. Nataka nikupe ya pili alafu uondoke. Hapa mpaka sasa watoto na hiyo mpira tokeni hapo. Mpaka sasa hivi ushafahamu dini ya Yesu ni gani?
Nimeshafahamu.
Ni gani?
Kulingana na Biblia,
Ni gani?
kanisa ni msikiti.
Itasema kanisa. Imesema nini? Usiongeze kwa Biblia wala usipunguze. Maneno ya Biblia usiongeze wala usipunguze.
Msikiti wa Wayahudi.
Msikiti. Kumbe Yesu alikuwa anaingia msikitini. Maana yake kwamba yeye ni Muislamu, sawa?
Yeah.
Mpaka sasa hivi tumeelewana. Luka 3:11. Sikiliza maneno ya Yesu. Nakupa tu cash cash pole pole ndani ya Biblia. Haya kanisani huwezi somewa. Huwezi abadan. Ukisomewa huko kai. John, unasikiliza haya maneno? Haya ndio maana sisi tuko hapa tunafungua kila kitu, tunachambua pole pole. Waislamu tujuane kwa ishara, ngoja kweli.
Mwalimu Luka ngapi?
Waislamu tujuane kwa ishara ya mkono. Muislamu nyosha tu mkono. Muislamu, ehe. Mashaallah, mashaallah, mashaallah. Alafu hawa madada wamekaa muda mrefu sana. Dada zangu hapo nyote watatu. Kama binti zangu, kama watoto wangu, naombeni salamu zenu. Nyote hapo, msiangalie pembeni, kichwa ukishingo itakuuma, alafu utazingizia pilo. Njooni. Anafurahi. Njooni nyote watatu. Njoo. Haya msomee.
Na ngapi mwalimu?
Luka 3:11.
Oh, nilikuwa nimefika
Yaani nikiita wanaangalia pembeni, nikirudi huko wananitazama. Twende mwalimu wangu, sikiliza hiyo moja tu alafu uende.
kidogo tu nasonga hapo mbio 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 mbio.
Luka 3:11. Maneno ya Yesu mwenyewe. Haya ndio maneno inatufanya sisi tunakaa hapa.
Mwalimu, nimefika hapo.
Ndio.
Akajibu
Akajibu akawaambia, ehe, mwenye kanzu mbili ndio ampe,
akaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
mpe maiki hiyo, mpatie maiki, mpe maiki. Yesu anasema mwenye kanzu mbili ampe asiyokuwa nayo. Ni kweli sio kweli?
Kweli.
Kati yako wewe na mimi aliyovaa kanzu nani?
Wewe
Mimi. Maneno ya Yesu anasema nikupe kanzu moja, unasemaje? Sio maneno yangu, maneno ya Yesu anasema nikupe kanzu moja, kwa sababu mimi nina kanzu zaidi ya mbili. Anasema nikupe moja, unasemaje?
nitakujia baadaye, lakini sio leo.
Kwa hivyo uamini Biblia.
Wacha
Mkristo wa kwanza amekataa maneno ya Biblia, wewe.
niende shughuli zangu.
Sawa, utaenda shughuli. Wewe amini Biblia.
Mimi naamini Biblia.
Kwa hivyo Yesu anasema mwenye kanzu mbili ampe asiyokuwa nayo, sawa? Wewe una kanzu.
Sina.
Kwa hivyo Yesu anasema nikupe kanzu, utachukua. Maana sio maneno yangu, maneno ya Yesu.
Siku ingine.
Kwa hivyo ambia Yesu, mimi siku nyingine hiyo maneno yako sitaki. Mwambie tu.
Maana
Wewe mwambie, usema Yesu, wewe mimi maneno yako sitaki siku nyingine. Sema tu.
Sema atakusikia mahali alipo. Kwani umegoma? Si ulikuwa unaniambia mimi, usiniambie mimi, niambie tu Yesu. Yesu, maneno yako sitaki siku nyingine. Alafu unaenda. Wewe sema tu alafu uende.
Unajua hiyo imaanishi kansu. Ukiwa na kitu kama mwenzako hana, unampea.
Hebu usitafsiri Biblia vile vile unavyotaka wewe. Soma ile andiko. Usiwahi kutafsiri Biblia vile unavyotaka. Soma vile ilivyo. Sio ati la unajua, hapana, hapa hakuna najua. Tunasoma Biblia vile ilivyoandikwa.
Wacha
Wala usipunguze wala usi. Ati nini? Mpe mic kwanza na simu. Nasikia kuna neno amesema.
si niende kwanza.
Waambie Yesu, mimi sitaki maneno yako, mimi naenda. Wewe mwambie tu mimi nimekuachilia. Mimi nishakupa ruksa. Lakini mwambie Yesu, mimi sitaki maneno yako, mimi naenda.
Siwezi ambia yeye hivyo.
Kwa nini? Mbona unaniambia mimi? Yaani kaka mjanja huyu anaona hapa kweli mambano hapa. Anasema mimi hapa hapana. Haya, mpe kakaangu ya mwingine mic. Lakini unaondoka ukijua maneno ya kweli. Si kweli? Umefahamu? Hiyo ni Biblia, sio Qur'ani, kitabu cha Uislamu. Tumefahamiana? Si hata utakuja siku nyingine. Wewe Jumapili ikifika muulize mchungaji kanisani. Umeandika hiyo maandiko nimetoa? Uliza mchungaji kanisani, haya maneno ni kweli imeandikwa? Sawa? Sawa sawa.
Sawa.
Haya, ubarikiwe sana.
Lakini ikija katika habari ya dini, mimi nasimamia dini yangu hivi hivi jinsi ambavyo simforce mwenzangu kujihusisha hivi.
Na hata sisi Waislamu, sikiliza. Hata sisi Waislamu tunaambia tusilazimishe mtu kuingia katika dini.
Kweli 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 kweli, aha.
Ushaona? Lakini ni maneno ya Mungu, lazima tuzungumze tupate kufahamiana.
Ah, ni ukweli, ni ukweli, ni ukweli.
Si kweli? Umeona MURIUKI?
Ah, naelewa.
Sasa hapa si hatu tunalazimishana, tunafundishana.
Aha. Ah, ni ukweli.
Ushaona?
Mhm.
Labda kuna jambo unalifahamu mimi sifahamu, nikajifunza kutoka kwako.
Ukweli. Haya.
Labda kuna kitu wewe unakifahamu mimi sikifahamu, nikajifunza kutoka kwako.
Kweli. Ah, kweli kweli.
Ushaona?
Ah, kweli.
Una swali lolote kuuliza si kama Waislamu?
Ah, sina swali habari.
Una swali? Unaonaje Waislamu tukuulize swali kama moja tu alafu uende?
Haina shida.
Sheikh Abbas.
Mhm.
Muulize MURIUKI swali moja tu yeye aende, hana shida. Asalamu alaykum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. MURIUKI, amani ya Mungu iwe pamoja nawe.
Mhm. Ah, kweli kweli, nawe pia.
Asante sana.
Mm.
Kwanza karibu sana katika mkutano wetu. Umesimama pale kwa muda na tunafurahi.
Mm.
Lakini kwa nini unakataa kuketi chini? Unaogopa nini?
Huwa niko katika harakati ya haraka, niko haraka, niko na haraka kidogo. Kuna sehemu nilikuwa naenda, kasema niwasikilize kidogo, sababu unajua hata huku Mombasa nilikotokea, na huwa napenda sana sana nikiwasikiza mahari, nasikiza challenge, nasikiza Wakristo pia. Yaani mimi mwenyewe sisemi nafuata dini yoyote, ila katika kitu ambacho naamini katika dini ya Yesu, ya Ukristo.
Ndio. Ndio.
Naamini Mkristo toka kuzaliwa pale, lakini katika ubinadamu sisi wote ni ndugu.
Ndio. Asante.
Popote umesimama, wewe umesimama Muislamu, mimi nimesimama Mkristo, sisi wote tukikutana ni ndugu, ni ndugu.
Kabisa, kabisa, kabisa.
Naelewana? Ndio hiyo sasa.
Si ni ndugu tu, lakini imani ndio zinakuwa tofauti.
Imani ndio tofauti tu kidogo.
Sawa. Una haraka, unaweza tupe dakika ngapi? 5 ama 7?
Na haraka, samahani jamani, lakini mimi tu hapa pengine tuseme dakika 5 zikienda sana.
Kama dakika ngapi hiyo? Haya, keti hiyo dakika 5.
Sasa hizi naweka simu naangalia.
Hiyo dakika 5 hiyo hiyo tu ndio keti hiyo hiyo. Haya. Ikawa hivi kwamba tukuulize swali. Mimi nakuuliza tu swali.
Aha.
Huyu Yesu unamjua vizuri?
Namfahamu vizuri.
Mama yake unamfahamu vizuri?
Vizuri sana.
Mama yake anaitwa nani?
Naitwa Mary.
Baba yake anaitwa nani?
Joseph.
Asante. Joseph ndio baba ya Yesu.
Ndio hiyo sasa.
Asante. Kwa hiyo wewe katika imani yako unajua Yusufu ndiyo baba ya Yesu na Mariamu ndiyo mama ya Yesu.
Yaani Yusufu ni babake ile hali ya kuitanishwa.
Ndio.
Ila alikuwa amemkosa baba mlezi.
Ama baba mlezi.
Ndio hiyo sasa.
Asante. Haya, na baba kamili ni nani ambaye si mlezi?
Ni Mungu.
Okay. Kwa hiyo Mungu ana mtoto anaitwa Yesu.
Ah, ndio hiyo sasa.
Na huyo Yesu baba yake Mungu kabisa. Sio?
Mm.
Na mama ya Yesu ni Mariamu kabisa.
Ndio hiyo sasa.
Asante. Bi maana Yesu akimwona Mariamu atamuita nani?
Atamuita baba, atamuita mama.
Na Yesu akiona Mungu atamuita nani?
Atamuita baba.
Asante. Na Mariamu akikutana na Mungu akionana wataitanaje?
Sasa hivi kwanza nitoe explanation yangu.
Toa hiyo explanation.
Iko hivi.
Ndio.
Aya, sisi wote kama jinsi ambavyo tunajua kwamba toka zama za kale watu ilikuwa ukifanya dhambi unatoa sadaka, eti unatoa sadaka ya kondoo ama ya hua, unajiokoa katika dhambi zako.
Ndio. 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 Asante. Ndio.
Lakini katika ile habari haikuweza yani kumuokoa mwanadamu ili aweze kuona ufalme wa Mungu. Yani haikuwa ni inatosha.
Ndio. Ndio.
Unanipata?
Ndio.
Ndio maana Mungu akaangalia njia angetumia ni Bwana Yesu ama huyo ambaye ni mwana wake azaliwe kwa uwezo wa Roho Mtakatifu katika tumbo la Mariamu ili aje atukufie sisi.
Ndio. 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 Ndio.
Na mimi katika ile habari licha na kuwa sikuwepo, lakini katika ile habari ya kuwa alikufa msalabani, na sio kuamini tu, sababu mimi mwenyewe nikiamini katika dini huwa natafuta ushahidi zaidi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mimi sio yule ati unaweza kuja ukaniconvince tu hivi nikakubali.
Ndio. Ndio.
Ni lazima niwe na ushahidi wa kitu ninaokifuata.
Ndio, ndio sawa kabisa. Ndio.
Je, kina mafanikio au je ninafuata tu kwa kuwa watu wanafuata?
Ndio.
Sasa mimi kwangu sifuati kwa kuwa watu wanafuata Ukristo, ninafuata kwa kuwa mimi mwenyewe ni Mkristo na ninaona matokeo ya Ukristo.
Aha. Asante. Na unajivunia kuwa Mkristo.
Kama najivunia, ndio hiyo.
Asante. Kama vile mimi najivunia kuwa nani?
Muislamu ndio hiyo.
Kuwa Muislamu. Sasa kwa hiyo maneno yote umezungumza, kwanza naona mzee wangu amefika, Sheikh Muhammad.
Aha.
Karibu sana, umechelewa lakini tunaelewa. Ndio leo umejua njia. Kupotea njia ndio kujua. Sasa ushajua sasa. Kwa hiyo tunakukaribisha sana. Alafu Waislamu tunaomba viti viwili. Sasa kwa maneno yote ambayo umezungumza, kuna swali moja mimi nataka kuuliza.
Eti
Mfano wewe uko na mke wewe?
mimi nina mke na mtoto, ndio hiyo.
Uko na mke, uko na mtoto, sio eh? Mfano jirani wako wafanye akosee ama yani majirani pengine wafanye makosa, sawa? Wewe ukaamua kwamba kwa sababu jirani yangu amefanya makosa, polisi atakuja kumshika nani? Atakuja kushika jirani yangu ama mtoto wa jirani yangu, sawa? Wewe ukawa uko na mapenzi sana, ukaona hapana, wacha niokoe jirani yangu, badala mtoto wake ashikwe, wacha nitoe mtoto wangu ashikwe pahali ya yule jirani yangu. Hiyo maneno ingia akili.
Sasa katika hiyo habari niseme, katika hiyo habari mimi nakuelewa
Ngoja kidogo, unaweza fanya hivyo?
mi kulingana na tunaongelea habari ya upendo hapa, tunaongelea habari ya upendo. Kama mimi mwenyewe, wewe ni ndugu yangu, unaniona, huenda tuseme upendo kati ya mume na mke.
Ndio. Ehe.
Mimi mwenyewe kuna design naweza nikampenda fulani. Unajua sasa upendo wa Mungu si jinsi ambavyo tunaufahamu kubwa kiasi kwamba jinsi dhambi ilivyoingia duniani hangekubali sisi wenyewe.
Ehe. Ndio. Kabla ya hapo nauliza hivi, tuko kwa upendo tu.
Aha. Tuko kwa upendo.
Wewe unapenda jirani yako sana. Jirani mtoto wake amekosea, askari anataka kuja kushika mtoto wa jirani. Wewe ukawa na upendo sana kwa jirani yako, ukaona kwa sababu una upendo sana kwa jirani yako na kwa sababu una upendo kwa mtoto wa jirani, ukaona kwamba wacha nitoe mtoto wangu niliyemzaa ili kwamba huyu mtoto ashikwe pahali ya jirani yangu. Unaweza fanya hivyo?
Sasa kabla nikujibu hilo swali, itabidi umenielezea unaongea katika description ya kibinadamu au ya kimungu.
Ndio. Tunaongea kwa description yote, kwa sababu Yesu alikuwa anaongea yote. Mimi nataka kuelewa, subiri kidogo, naongea kimungu kwa sababu hakuna maneno ya kibinadamu hapa, ni ya kimungu.
Sasa nami niuliza hivi.
Angalia, na tunaongelelea upendo. Tunataka kuona, unasema unaitwa nani?
Simon MURIUKI.
Tunataka kuona upendo wa Simon MURIUKI kwa jirani yake, kwa sababu Simon ako na mtoto mmoja na Simon anapenda sana jirani yake ama mtoto wa jirani. Sasa Simon anaona kwamba kwa sababu ana upendo sana kwa mtoto wa jirani, asikubali mtoto wa jirani ashikwe. Kwa hiyo atoe mtoto wake binafsi, amwachilie ashikwe na polisi kwa sababu ya kuonesha upendo kwa jirani yake.
Sana nami niulize swali.
Inaingia akili? Ndio.
Hivi tunamuongelelea Mungu hapa au tunamuongelea Yesu Kristo?
Naongelelea imani yako. Kwa sababu gani?
Nani tofauti sababu?
Subiri. Kwa sababu hivi mimi ninavyoona hii si upendo.
Hii ni kuchukia mtoto. Ngoja kidogo rafiki yangu, hii ni kuchukia mtoto wako, sio kupenda mtoto wako. Mungu mwenyewe alimwambia Ibrahimu, chinja, chinja nani?
Kondoo.
Chinja mwanao, si ndio?
Mwanawe, mwanawe, ha.
Alikubali Ibrahimu achinje mwanawe aliyekuwa mtoto wa nani?
Wa Ibrahimu.
Kwa sababu ako na nini?
Ako na upendo.
Asante. Lakini ikifika kwa mtoto wake anawacha achinjwe, anapenda.
Kwa ajili sasa nami nataka nikujali.
Subiri kwanza, subiri, subiri. Ikifika kwa mtoto wake anakubali achinjwe. Swali, hiyo ni upendo ama anachukia mtoto wake?
Ni upendo uliopitiliza.
Kwa hiyo upendo unatoa mtoto wako aingie kwa tabu.
Unajua tukija kwa habari Mungu, Mungu sio binadamu kakangu.
Ngoja, hebu nataka utuambie, subiri, tunataka utuambie kwamba Mungu wa Biblia kuonesha upendo wake anakubali mtoto wake aingie kwa shida, aingie kwa matatizo ili kuonesha upendo. Ndio nataka kuambia watu.
Sasa mimi nakuomba samahani kidogo, tuende taratibu.
Ndio, twende polepole
Hapa hivi wewe unamwamini Mungu, sivyo?
kabisa.
Na unaamini Mungu anakupenda kiasi kwamba alikuumba na akakuleta duniani na akakuumba kwa mfano wake.
Kwa mfano wake kivipi?
Yaani alikuumba kwa sura yake kama maandiko ya kale yanavyoandika.
Sura yangu vipi?
Alisema kwamba Mungu akaitisha mkutano mbinguni akasema na tumuumbe mwanadamu.
Alitisha mkutano na nani?
Sasa yale ni katika Biblia, kama vile katika Koran kuna jinsi ambavyo mnaelewa, lakini sisi katika Biblia
Ngoja, Mungu aliitisha mkutano na nani? Afanye ushauri na nani?
aliitisha mkutano na Roho Mtakatifu, sababu Mungu na Roho na Bwana Yesu ni wana wake kama
Kuna andiko Mungu aliitisha mkutano na Roho Mtakatifu wakashauriana kuumba binadamu.
sasa ili andiko hajasema eti aliitisha mkutano na Roho Mtakatifu.
Kwa hiyo ni wewe unasema, si andiko.
Sema yeye mwenyewe aliitisha mkutano. Haiko,
Ngoja kidogo. Andiko iko ni gani?
nikutafutie.
Ni andiko iko kwamba Mungu aliitisha mkutano na Roho Mtakatifu ama ni maneno yako unaweka pale mroki?
Ngoja nikupe tu hilo andiko.
Haya, hebu toa. Yaani ati Mungu apende wanadamu. Tena usubiri kidogo.
Akaumba sura
Wanadamu wenyewe tunajua hali yao. Alafu badala ya kutafuta njia nyingine yoyote ya kuokoa wanadamu, ati atoe mtoto wake, ule anapenda auwe. Ati anaonesha upendo. Hiyo si upendo, hiyo ni chuki. Hiyo ni kuonesha chuki kwa mtoto wake. Hakuna upendo aina hiyo. Upendo unaanza na mtoto wako, kwako ndio unaenda nje. Hakuna namna vile utavuruga nyumba yako alafu peleke amani nje. Hakuna vile utachukia watu wako alafu peleke upendo nje. Hiyo si kweli, hiyo ni maneno ya uongo. Mwalimu, chukua maiki. Sheikh Muhammad, nikusomea Korintho wa kwanza 15:3 ama 15:18. Alafu Sheikh Muhammad keti tu. Naomba Waislamu kiti kimoja. Naomba kiti kimoja ama viwili hapa. Huyu Mroki huyu anataka kutuambia, alafu ndio anaimbanga vizuri. Kweli ni ajabu kubwa kwa kifo chake Bwana Yesu aliye.
kidogo tu.
Umeipata?
Nimeipata.
Haya, tusomee.
Ni Mwanzo 1:26.
Abbas.
Haya.
Abbas.
Mwanzo 1:26.
Waambie wabadilishane, wabadilishane.
Kisha Mungu akasema, tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, atawale samaki wa baharini, ndege wa angani, wanyama wa kufungwa duniani.
Alafu ndio
Tunaelewana?
tunaelewana.
Aya, ngoja niendeleshe zaidi ama nifikie hapo ama
Wewe ndio unakotaka tu, wewe mbona una uhuru wote? Alafu Waislamu tunaomba kiti kimoja viwili tafadhalini. Haya. Na Sheikh Muhammad taomba sio keti pale sasa.
ndio hiyo. Kisha naendelea.
Ndio utaenda mbio mbio.
Kisha Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kulingana na sura yetu, nao watawale samaki wa baharini na viumbe wanaoruka angani na wanyama wa kufugwa na dunia yote na kila mnyama atambaaye duniani.
Ndio. Aha. Ndio. Sawa. Ndio. Ndio. Aha.
Hiyo ni Mwanzo 1:26.
Moja. Asante. Haya, mic yako.
Okay.
Kwa hiyo maneno hayo nani amesema?
Mungu
Akasema na tufanyaje?
tumuumbe mwanadamu.
Alisema kumwambia nani?
Yeye mwenyewe kulingana na imani yangu naamini alijiambia mwenyewe. Yeye mwenyewe na Roho Mtakatifu. Sababu Mungu na Roho ni kitu Hivi ninauliza, nina swali moja tu ndugu yangu.
Subiri sasa, subiri.
Nina swali moja tu kabla niende.
Subiri sasa, subiri sasa.
Kabla niende.
Subiri sasa. Ushakuja vizuri. Na hiyo swali unauliza. Kwa sababu mwanzo ulikuwa unasema Mungu amezungumza na Roho Mtakatifu, amefanya ushauri na watu, lakini sasa ndio unaona oh, kumbe yuko peke yake alizungumza na nafsi yake. Vizuri, umejaribu kidogo lakini haujapata. Lakini pamoja na hayo, haya, nenda kwa swali lingine. Swali gani unauliza?
Nilikuwa nauliza hivi wewe unaamini kuhusu life after death?
Ndio. Kabisa.
Unaamini utaishi tena? Na hivi unaamini hivi utaokolewa kwa njia gani?
Kabla ya kuuliza ya pili, wewe unaamini life after death?
Naamini.
Na unaamini utaishi tena?
Naamini.
Haya, swali lingine?
Nauliza hivi, kulingana na wewe binafsi, unaamini utaokolewa ama nini hiyo itakufanya Mungu akusamehe makosa yote?
Ndio. Ndio.
Sababu tunajua kama wanadamu sote tumekosa. Na tunajua hata njia mingi tunafanya huku nje sio njia za kumpendeza Mungu. Hivi wewe mwenyewe unaamini nini hiyo itakufanya uone ufalme wa Mungu?
Ndio. Okay, kwa binafsi siwezi nikazungumza kwa sababu sijakuja hapa kuzungumzia nafsi yangu.
Kama mtazamo.
Lakini kwa kufuatia maandiko ya Mungu ndio naweza zungumza. Sasa nizungumze kwa nafsi yangu ama nizungumze kufuata vitabu vya Mungu?
Haya. Zungumza kulingana na vitabu, kulingana
Asante. Sasa ndio unauliza vizuri, kwa sababu hapa tukianza kila mtu azungumze kichwa yake watu watapotea, lakini tukifuata vitabu vya Mungu watu wataongoka.
ni ukweli.
Sawa kabisa.
Kweli.
40 40 Qur'ani, mpe huyo. Nisomeshe Muhammad. Hebu mpatie Muhammad tu. Ana uzoefu kidogo. 40 40 Qur'ani. Hii ndio vile sisi tunaamini, kwa sababu kufa kupo, watu watakufa, watu watafufuliwa, watu watarudi kwa Mungu, watu watahukumiwa tena, wazuri peponi, waovu motoni. Qur'ani 40 40, twende.
Quran 40:40 inasema, afanyaye ubaya
Ndio. Sikiliza rafiki yangu, afanyaye ubaya
hatalipwa ila sawa na huo uovu wake,
hata lipo isipokuwa sawa na uovu wake. Ni maana katika dunia ukifanya mambo mabaya, ukaibia watu, ukawadhulumu, ukawanyang'anya, ukawafanyia makosa yoyote, jua mbele ya Mungu utalipwa kwa makosa hayo hayo. Si kwamba unafanyia watu mabaya inapotea. Leo kuna watu wanadhulumu wengine, wanaibia wengine, wananyang'anya, wananyanyasa, wanafikiri kama akikufa ndio maneno yameisha. Si kweli. Ile maovu uliyofanya ukiwa watu duniani, jua kwamba kesho Mungu atakulipa kwa uovu wako. Twende mwalimu.
na afanyaye wema
Na afanyaye wema,
akiwa ni mwanamume au mwanamke, naye ni
ehe, twende. Naye ni nani?
Muislamu, basi hao wataingia peponi waruzukiwe humo.
Twende. Ndio. Kisha tunaambiwa atakayefanya mazuri ni mwanaume, ni mwanamke, anafanya matendo mazuri na dini yake ni Muislamu, hao wamepewa permit kwamba wataingia paradise. Sharti awe Muislamu, bi maana kwamba kama si Muislamu hamna cha paradise. Ndio ameenda hivyo na maji. Mpe.
Sasa hiyo ni katika Qur'an.
Ndio. Asante.
Nao katika Biblia sisi nasi tunasimama na huu msimamo kama Wakristo.
Ndio. Aje.
Tunaaminia kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminiaye
Ndio. Ndio. Ehe.
aone ufalme wa Mungu, ili kila amwaminiaye aokolewe, asamehewe dhambi zake.
Afanyaje?
Acha nikusomee tafadhali, tutumie maandiko.
Ndio. Hebu subiri kidogo. Hebu isome andiko.
Tumie maandiko.
Haya.
Yohana 3:16.
Ndio.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminiaye asipotee bali awe na uzima wa milele.
Sawa. Ndio. Asante.
Maana Mungu hakumtuma mwana wake ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
Bali asante.
Sasa sisi wenyewe kama Wakristo tunaamini ya kwamba as long as wewe ni Mkristo, umemwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unasamehewa kwa bure.
Ndio. Asante.
Yaani ile unapewa upendeleo. Tunaweza sema ni kama upendeleo, kama jinsi sababu umesema kuwa Muislamu, bora wewe ni Muislamu utaweza kuona ufalme.
Ndio. Ndio. Sio mimi, ni andiko.
Ni andiko. Nasi katika andiko tunajua kwamba bora wewe ni Mkristo na unaamini.
Asante, subiri hapo hapo. Andiko gani inayotaja kama we ni Mkristo umemwamini Yesu?
Ndio hiyo hiyo nimesoma.
Hebu soma tuone kama imetaja Mkristo.
Acha ni
Kwa sababu usiongeze maneno katika maandiko.
ongezi.
Haya, rudia. Ikitaja tu kwamba ni Mkristo amemwamini Yesu,
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminiaye, mtu amwaminiaye, mtu amwaminiaye anaokolewa
ndio hata ili kila nani Muislamu akimwamini, umeona atapata uzima wa nini?
wa milele.
Subiri kidogo. Waislamu wangapi wako hapa? Ngoja kidogo. Hebu Waislamu wote walioko hapa, Waislamu wangapi wamemwamini Yesu? Hebu tuone Waislamu waliomwamini Yesu wangapi? Hao wote wamemwamini Yesu.
Aha.
Sawa eh?
Aha.
Wako na uzima wa nini?
Wa milele.
Haya, nishamaliza. Nionyeshe wapi Mkristo amemwamini Yesu?
Mkristo aliyemwamini Yesu Kristo.
Si aliye wapi andiko Mkristo amemwamini Yesu?
Sasa hivi unajua mimi mprari ni Mkristo
Wewe kuwa Mkristo mimi sina shida, tunataka subiri.
na ninamwamini Yesu
Mimi nimetoa proof kwa maandiko kwamba Muislamu yeyote anaingia wapi?
mbinguni.
Peponi. Wewe umetoa maandiko kila mtu, bi maana kila mtu haikutaja, wewe ukaweka Mkristo. Sasa nataka uprove kwamba Mkristo ndiye amemwamini Yesu.
So Mkristo peke yake anamwamini Yesu. Maana katika Uislamu kuna Waislamu wanamwamini Yesu.
Sikiliza, ngoja rafiki yangu, hebu mpatie nikuoneshe kitu. 236 Qur'ani. Tunataka utuoneshe mahali Mkristo amemwamini Yesu ili tuone kama amepata uzima wa milele. 236 Qur'ani.
Kitabu ni cha Quran Karim 236 inasema,
Twende. Sikiliza hapa Mroki. Sawa?
semeni nyinyi Waislamu,
Ndio. Sisi Waislamu, sikia imetaja, nyinyi Waislamu semeni. Mungu anatuambia tuseme, tuambie nani?
waambiwe Mayahudi na Manasara,
Na nani? Tuambie Mayahudi na Manasara. Ukisikia Qur'an inasema Nasara, maana yake Mkristo. Bimaana Waislamu tunaambia tuambie Mayahudi na tuambie nyinyi Wakristo. Tuambiaje?
waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu
Ndio. Kwanza tumemwamini Mwenyezi Mungu
na yale tuliyoteremshiwa
na yale tumetuishia ndani ya Qur'ani.
na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahim
Hey. Na yale Ibrahimu Waislamu wanaamini, na ya Ismaili Waislamu wanaamini, na Isaka Waislamu wanaamini, na Yakobo Waislamu wanaamini.
na Ismail na Ishaka na Yakubu na kisasi chake Yakubu
Wale 12 akina Musa na nane waliotokea katika wana wa Israeli tunaamini.
na waliopewa Musa
Nani waliopewa Moses tunaamini, na pia Isa.
na Isa
Ukisikia Isa ndio Yesu, bi maana Waislamu wameamini nani?
Yesu
Kwa hiyo wako na uzima wa nini?
wa milele.
Mpe huyo. Nataka andiko kama hilo linalosema Wakristo wamemwamini Yesu, sio maneno yako.
Niulize mitume walikuwa kina nani? Nikuulize swali, unajua mitume wale wanafunzi wa Yesu?
Kabla ya hili swali, naomba hivi, nimetoa uthibitisho kwamba Waislamu tunamwamini Mungu, Ibrahimu, Ismaili, Isaka, Yesu, Musa. Nimetoa andiko na andiko lako Yohana 3:16 inasema kila anayemwamini Yesu anapata paradise, na Waislamu tunamwamini Yesu tunapata paradise. Wewe unasema kwamba wewe ni Mkristo unamwamini Yesu. Sasa mimi nataka uthibitishie watu kwamba wewe ni Mkristo na unamwamini Yesu kwa ushahidi wa andiko fulani. Hiyo ndio kitu nataka. Kama unayo unatoa, unasema ndio hii andiko inayoonyesha Wakristo wanamwamini Yesu. Kama hauna, sema hauna, alafu ulize ile swali unataka kuuliza.
Niko lipo.
Haya, liko toa. Kama liko unatoa, kama aliko unasema hakuna, si mbaya na si dhambi, alafu unauliza swali lingine. Hivyo tu rahisi. Yaani Mroki una maneno ati Mungu anapenda ulimwengu akatoa mtoto wake akufe, nyinyi mkae salama. Sasa saa hizi Wakristo wanamwamini Yesu. Haya, andiko hakuna. Waislamu tunayo, tumemwamini Yesu. Na usipomwamini Yesu wewe uzima wa milele huna. Usipomwamini Yesu wewe dini yako hakuna. Wewe si Muislamu. Muislamu si mwenye kukanusha manabii. Muislamu yule mwenye kuamini manabii.
Haya, ipo hapa.
Haya, tuoneshe.
Yohana sura ya 3 mstari wa 36.
Haya, twende.
Amwaminiaye mwana yuna uzima wa milele, asiyemwamini mwana hataona uzima, bali ghadhabu ya Mungu inamkalia.
Ndio. Asante. Ndio. Asante. Huyo mwana ni nani?
Yesu Kristo
Amwaminie ni nani?
mwanadamu
Mwanadamu yupi? Dini gani?
yeyote. Unajua Yesu Kristo, tunapoongea kwa habari ya Yesu Kristo, yule hasimamii dini.
Rafiki yangu, ngoja rafiki yangu, ngoja kidogo rafiki.
Kuna dini, Ukristo si ni dini.
Ngoja kidogo rafiki yangu. Wewe pia unajua unatengeza tena shida nyingine. Ukiniambia ni dini, nitakuuliza andiko utatoa. Usilete shida kabla hujamaliza shida hii. Andiko iko open. Amwaminie mwana yuna uzima wa nini? Yuna uzima wa nini?
Kwa milele.
Huyu aliyemwamini tunapata moja katika Qur'ani, Waislamu wanamwamini nani?
Wanamwamini huyo.
Yesu, sio? Sasa sisi tunataka nyinyi usiweke kitu open. Tunataka nyinyi inayosema kwamba Mkristo
Mimi nasimama na ushahidi wangu mwenyewe.
gani iko wapi? Hujatoa.
Mimi mwenyewe namwamini Yesu.
Wewe unamwamini lakini kwa fikira na maneno.
Kwa maandiko.
Angalia, bila andiko iko wapi?
Andiko ni hili hapa, linasema
Haijataja Mkristo. Rafiki yangu, subiri kwanza.
halijasisitiza ni yupi.
Ngoja, haijataja Mkristo. Haijataja Mkristo. Hebu mpe huyo mwalimu. Chukua, wacha kidogo. 24 24 Mathayo. Usiende. Sikiliza 24 24 Mathayo. Ngoja usikie. Tutaka kuona kama umeamini.
Kitabu ni cha Mathayo ndani ya kitabu cha Biblia.
24 24. Ndio.
Kitabu kiitwacho Mathayo, fungu lake ni 24:24.
Ndio. Inasema kwa maana
Kwa maana watatokea makristo wa uongo.
mpe huyo. Ni nani amezungumza maneno kama hayo?
Yesu Kristo wakati ule anaongelelea kuhusu nyakati za mwisho.
Anasema kwamba watatokea nani?
Watatokea makristo wa uongo.
Saizi nyakati ya mwisho ama hapana?
Nyakati za mwisho na tayari wameshatokea makristo wa uongo
Kwa hivyo maana watatokea nani? Wa nini? Wa nini? Wewe dini gani?
wengi.
Wewe dini gani?
Mimi ni Mkristo ya.
Wa nini?
Mimi kwangu nilishasema, nilishatoa msimamo wangu toka mwanzo, nikasema mimi sisimami na dini, na muamini Yesu Kristo kama mwana wa Mungu.
Kwa hiyo kwa dini ya huko, kwa dini ya huko.
Sitafuata dini yoyote.
Kwa hiyo si Mkristo.
Mimi mwenyewe nasimama na kumfuata mwana wa Mungu.
Ndio, kwa dini gani? Kwa dini gani?
Sasa katika habari ya dini, hata hiyo habari ilitokana na Petro.
Mpe huyo. Wewe unafikiri wa kwanza kumfuata Yesu kama mwana?
Mimi ni Kristo
Mpe huyo. Mwalimu 3:11 Luka, huyo anafanya mchezo. Wakristo wa uongo wako Yesu amewataja. Wakristo wa kweli wanamwamini hakuna.
3:11 Luka
3:11 ngapi ni Luka? 10 na ngapi? 13:11. Ama ni ngapi?
13:11 kitabu cha Luka
Ama ni Marko? Marko 3:11, pepo wachafu.
3:11 Marko.
Marko 3:11.
Marko, kitabu ni cha Marko
3:11.
11. Pole pole tu.
Marko 3:11. Kwa sababu wewe kusema unamwamini Yesu mwana, hatuna shida. Ibilisi ndio mtu wa kwanza kumuita Yesu mwana, lakini ni Ibilisi. Na hata ukimuuliza nakubali ni mwana, lakini ni Ibilisi.
Marko 3:11.
3:11 Marko. Wewe unafikiri ukisema ndo rafiki yangu. Tunataka wapi Mkristo amemwamini Yesu? Andiko hakuna. Wa uongo wako. Wewe umesema si Mkristo, usijipoint wewe si Mkristo. 3:11 Marko.
Kitabu cha Biblia 3:11 kitabu cha Marko.
Ndio.
Na pepo wachafu,
Pepo wachafu.
pepo wachafu kila walipomwona
Ndio. Twende.
walianguka mbele yake wakilia wakisema, wewe ndiwe mwana wa Mungu.
Ndio. Wanalia akisemaje? Mpe huyo. Na pepo wachafu wameamini Yesu mwana wa nani?
mwana wa Mungu.
Na wewe unaamini Yesu mwana wa nani?
Wa Mungu.
Pepo wachafu anaenda mbinguni motoni.
Wanaenda motoni,
Na wewe imani yako kwa sababu inafanana nao unaenda wapi?
mimi naenda mbinguni.
Andiko.
Sasa hivi ndio
Andiko, unaenda mbinguni.
nisikilize.
Subiri kwanza. Sister, ngoja kidogo. Mimi ngoja. Mimi nimetoa maandiko mengi.
Nani?
Nami nimetoa mingi.
Wewe unatoa explanation. Nimetoa andiko kwamba pepo wachafu wanaamini Yesu mtoto wa Mungu, motoni wanaingia. Imani yako ni sawa na pepo wachafu.
Wanamwamini katika hali ya kumuogopa, sio katika hali ya kumwamini eti tunamwamini atuokoe. Sisi tunamwamini kwa habari ya kutuokoa
Subiri, nani wanamwamini kwa habari ya kuwaokoa?
Yesu Kristo. Sisi kama Kristo.
Wewe ni Mkristo.
Mimi nimesema dini ya Ukristo nilisikia ilianzishwa.
Ngoja muoke,
Ukristo ni dini. Sikiliza, kuna mwana wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo.
ngoja. Ngoja muoke, ngoja.
Ukristo ni dini. Hapa ndipo tunakoseana.
Unaona watu wote hawa watu wote wako na akili, sawa? Usizungushe, sawa? Hebu zungumza, ngoja kidogo.
Sasa
Hebu taja msimamo wako.
msimamo wangu
Wewe ni Mkristo ama hapana?
mimi mwenyewe ni Mkristo kulingana na eti namwamini Yesu Kristo. Kama kumwamini Yesu mwana wa Mungu, mimi ni Mkristo.
Kwa hiyo wewe ni Mkristo. Ngoja, wewe ni Mkristo.
Ndio hiyo.
Asante. Na Yesu alisema watatokea Wakristo wa nani?
Wa uongo.
Bi maana wewe ni Mkristo wa nini?
Mimi ni Mkristo wa ukweli.
Andiko sasa, wewe ni wa kweli. Waandiko iko, wa uongo iko. Tupe kwamba kuna Mkristo hata mmoja wa kweli. Tupe andiko.
Maandiko yanasema mtawajua kwa matunda yao.
Na ngoja, haikutaja Ukristo pale.
Yohana amesema.
Tumeona andiko Yesu ameita Wakristo wa uongo. Wewe unasema wewe ni wa kweli. Nataka andiko kwamba kuna Mkristo wa kweli Yesu amesema. Unayo?
Aya, kulingana na maandiko, nipe muda kwanza ni explain, sababu ya tuko katika mashindano, tuko katika mafundisho eti.
Wewe una explain vitu kichwa yako bila ushahidi.
Mimi ni mwalimu katika Ukristo.
Mwalimu lakini wako explain bila maandiko. Kwa sababu subiri, kama wewe ni mwalimu, wanafunzi wako wana shida, kwa sababu maneno yote na kuuliza hauna nini, hauna udhibitisho.
Nina explain maandiko yenyewe. Nina majibu.
Thibitisho la kwanza, umekosa kuthibitishia watu kwamba Wakristo wanamwamini Yesu. Andiko hilo tumengoja, hakuna. Andiko unalitoa ni kitu kiko open, haikutaja nani, haijataja pale mtu. Andiko la pili, subiri, tumeona andiko la pili kwamba kuna Wakristo wa uongo.
Imetaja kila amwaminiaye.
Andiko Wakristo wa kweli, wewe unasema kwamba ni Mkristo wa kweli, andiko kama hilo hakuna. Andiko la tatu ni hii, mpe huyo Wakorintho wa kwanza 18:15. Sio utoe maandiko, utaka maneno. Wacha watu wasome, tafanya tu blackboard. Ukitoka hapo watu anatoroka huyo, anakimbia. Wakorintho wa kwanza 15:15 kabla ya hepe.
Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza
18:15
18:15.
anakimbia.
Wakorintho wa kwanza 18:10.
Sikiliza hii kwanza, usikimbie. Wewe umekuja hapo wewe mwalimu, tena mwalimu akitoroka wanafunzi watafanyaje? Yaani mwalimu akimbie darasa alafu aache wanafunzi kwa darasa, inakuwaje hiyo darasa? Sikiliza hii ndio uende nayo.
Wakorintho wa kwanza,
18:15
Wakorintho wa kwanza inafika 16,
Wakorintho wa kwanza 15,
ndio 15, 18
hiyo inasemaje?
inasema
Hey, na hapo wao
Wakorintho wa kwanza 15:18 inasema, hapo wao nao
ndio, na hapo wao nao
waliolala katika Kristo
wamefanyaje?
wamepotea.
Hebu mpe mic. Umesikia andiko hilo?
Nimesikia ninatafuta Biblia.
Hebu niangalie
Ana confirm.
Haya.
inasemaje andiko,
Inasema, nimesoma, nimeelewa andiko lako.
inasema nini?
Inasema watu waliomwamini Yesu Kristo wamepotea. Eti.
Waliolala.
Hukusikiliza.
Maana kama wafu wafufuliwa,
Hey. Sasa mwalimu ana subiri, mwalimu sasa anaanza fanya practice kwa uwanja,
wafufuliwi Kristo. Unasema si kwanza mstari wa 16, 18,
aanza, labda itabadilika.
16. Sasa mimi ngoja tuanze hapa juu tu mara moja.
Ile ni mbaya.
15, tunaanza 15.
Ile 18 ni mbaya, acha aanzie juu, labda ikifika pale itabadilika.
Ngoja nianze. Naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo ambaye hakumfufua, ikiwa wafu hawafufuliwi, maana kama wafu hufufuliwa, hawafufuliwi Kristo
John, John, John. Nimetupa mbao walai.
mgalimo katika dhambi zenu. Na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea. Kama katika maisha haya tu tumemtumainia Kristo, sisi maskini kuliko watu wote.
Iko sawa? Sasa unaandika hapo.
Sasa hapa,
Iko sawa?
ndugu yangu, unajua wewe umechukua tu mstari moja, mimi nimechukua muktadha wote ili kujua, ndiposa Mtume Paulo afike kuongea haya maneno, anazungumzia nini?
Ndio.
Sijui kama tunaelewana.
Wewe unatengeza maandiko hapo. Kwa sababu wewe unasoma alafu sasa unaanza kutengeza maandiko.
Sijatengeneza. Mimi na tafsiri
Andiko iko wazi, hiyo muktadha umeelewa nini?
nimeelewa kwamba
Ndio.
sisi watu ambao tuna, Paulo alikuwa anaongea habari za watu ambao wanaongea habari za Yesu Kristo, wanaonekana kama watu ambao wamepotea ama watu ambao ngoja ngoja ngoja, subiria.
So unaona sasa tatizo ya, unaona sasa rafiki yangu, wewe unafanya practice kwa uwanja.
Sasa shida yako usubirii mwanangu, usubiri. Sasa usiposubiria itakuwaje? Hatutaelewana. Hivi umenifumania kigafla, nimekuomba dakika 5, mimi nilikuwa shughuli zangu sikuwa tayari. Si unipe basi muda, nipe muda nije, nilikuwa nimejipanga kama jinsi ulivyokuwa umejipanga, unakuja kutuchare eti.
Hata umemfumania.
Kwa hiyo nikupe muda ujipange.
Alafu mimi mwenyewe nitachukua appointment, nitajileta mwenyewe.
Una hakika ile maneno umeona leo unaweza jileta?
Hakika nitakuja.
Kuna fisi inatoka kwa mdomo ya simba, rudi hapo.
Yaani mimi naja.
Haiwezi.
Mimi naja, mimi sio muongo baba.
Angalia huyu. Acha zako hapa, opa uji.
Mimi si muongo.
Mapasta wenyewe na mabishop akiona mambo moto, naenda nikaangalie narudi, na mpaka leo na wewe ndio utarudi.
Sasa iko hivi, itakaa tutajibizana hapa na tuko katika, mimi kwangu naheshimu sana Waislamu, naheshimu dini yao na waheshimu sana pia.
Sasa sikiliza. Asante. Asante.
Mimi kwetu kunajua wanaheshimu Wakristo sababu tunaishi nao. Kwa hivyo hatuko katika majibizano, tuko katika kuelimishana tu hivyo hivyo eti.
Elimishana
Haya, kwa hii muda ambaye kwamba umekaa, ni nini umeelewa?
Kwa hivyo tunaombe samahani. Mimi kwangu sijaelewa kitu kigeni pamoja, sijaelewa kitu kigeni zaidi ya nilichokuwa naelewa baby.
Asante. Kwa sababu unajua kwa darasa watu ni tofauti. Ukiona unafundisha mwanafunzi kitu ingi kwa kichwa, shida si ya mwalimu, ni ya nani?
Ya mwanafunzi.
Bi maana wewe kama ukuelewa chochote ni ile uliokuwa nayo, shida ni ya nani?
Mimi kwangu cha kwanza nimeelewa Muislamu anamwamini Yesu Kristo. Hilo jambo sikuwa nalielewa, ila ni saizi nimelielewa.
Asante. Asante sana.
Pia nimeelewa ya kwamba tuko katika njia moja moja, sababu kama Waislamu tunaamini life after death, tuko katika njia moja.
Very good. Asante.
Unaona? Jambo la tatu nikaelewa kwamba Waislamu nao wanamwamini Yesu Kristo kwa kuwa kwa hivyo wana uzima wa milele. Kwa hivyo mabishano hapa naona inakujia tu katika habari ya dini.
Asante. Asante. Tumeona Muislamu ako na uzima wa milele, umeelewa.
Wa milele nimeelewa.
Asante. Lakini kitu mimi sijaelewa, sijaona mahali Mkristo ako na uzima wa milele.
Sasa hapo ndipo naomba nije nikueleze. Eti hilo
Sasa wewe njoo sasa, nenda kapige research, soma vitabu, uniletee andiko hili kwamba Mkristo anaenda wapi.
moja mbinguni. Andika namba yangu ya simu ni flash.
Utanibatiza hapa leo sijui na nini.
Andika namba yangu ni flash, alafu
Haya, chukua namba huyu iandike, alafu sasa tuone kama ni ahadi ya kweli ya Ukristo ama ni ahadi ya kuingia mitini kutoka katika meza ya nini ya maswali. Patie rafiki yangu pale huyu na t-shirt nyeupe. Alafu kwa dakika 5. Rafiki yangu habari gani?
Nzuri.
Unaitwa nani?
John.
John.
Ndio.
Kwanza nakushukuru sana kwa patience yako. Uko na subira ya hali ya juu. Kwanza nakushukuru kwa hilo. Na nafikiri umefuatilia mazungumzo na umesikia, sio?
Ndio.
Kwa hayo mazungumzo ulikuwa unazungumza na MURIUKI, nini ambayo pengine imejitokeza swali ambayo hukufahamu, tupate kukuelewesha vizuri?
Mike.
Sababu tumezungumza mengi. Kwanza tumeona hakuna Mkristo paradise. Yaani wewe kama unakaa huku ule ujue tu paradise hakuna. Ujue tu.
Ndio.
Ama ukuwe Muislamu sahi. Kwa sababu Islam paradise ako nayo.
Yes. Sai tu. MURIUKI, nikuletee kanzu.
Ha? Kule hakuna, hapa iko.
Sai tu.
Unasemaje? Ukuwe Muislamu saa hii. Saa hii, saa hii, saa hii.
Sahi sahi.
Saa hii tu.
Tamka maneno mawili, hakuna mambo mengi, hatukupeleki mbali mbali, sijui na kuingiza kwa maji, tunakutoa kuwa Muislamu ama tukupitisha kwa moto ama sijui, hapana. Wewe unatamka tu maneno
Wewe.
Halo. Hebu gusa. Niyo haya yake. Umesemaje? Umeamua kusilimu?
Naamua.
Umeamua eh? Asante. Kusilimu ni rahisi, unatamka maneno haya, ukishatamka maneno haya unakuwa Muislamu, sawa?
Ndio.
Sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullahi.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullahi.
Kwa maneno hayo ushakuwa Muislamu. Sema nashuhudia ya kwamba,
Nashuhudia kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, na ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, na ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Tayari ushakuwa Muislamu. Mtu akiwa Muislamu nachagua jina, pengine kupendeza,
Kuna jina sema nikiwa Muislamu,
ungependa kuitwa hivi ama vile, ungependa jina gani hasa ya Uislamu?
Ali.
Nani? Ali.
Ulikuwa unaitwa nani hapo mbeleni? John.
Ndio.
Na ile nyumbani
John Karanja.
John Karanja.
Ndio.
Sasa utaitwa Ali Karanja. Tuna rafiki yetu anaitwa Ali Karanja. Sasa umechukua jina Ali Karanja. Sasa wewe ni
Kwa hiyo Muislamu kuanzia saa hii, na Mungu
amefuta madhambi yako yote. Ushasikia vizuri?
Ndio.
Tunakupatia kitabu
moja kujifundisha kusali na vile vile
tukupatie kanzu. Unasema unaishi Dandora?
Ndio.
Pale tutachukua namba yako, alafu tuongee na ule ustadhi pale ufundishwe dini. Ni sawa? Sana. Acha
kanzu moja hivi,
kitabu kimoja, Qur'ani moja, ili kwamba ikusaidie kule ambapo kwamba unaenda mbele. Waislamu takbir.
Kwa hiyo tayari utapunguza
Katika Ukristo watu wangapi?
Watatu.
Na Uislamu
Wangapi? Watatu.
Kwa hiyo mashaallah, hiyo ndio matunda.
Ya dawa.
Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Salli ilahu ala Muhammad wal ali kullihim wa sallim. Salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Salli ilahu ala Muhammad wal ali kullihim wa sallim. Wewe ni mwenye tabia adhimi, Ilahi amemwambia Mtumi katika Qur'ani al-Karim, innaka la ala khuluqin adhimi. Salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Salli ilahu ala Muhammad wal ali kullihim wa sallim. Ilahi alimu sote